Welcome, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV inakuletea vitu hot cake, vitu kali, vitu tamu, vitu chungu, vitu ya ukweli. Si mascript, watu wana script huko mambo yao na watu wanakufana huko. Haya, kitu tunataka kusema ni siasa hapa tu, siasa moto moto. Mambo ya president wetu vile alikuwa anahojiwa, dunia mzima anamwangalia. Kuna tweet hapo imetweetiwa na Citizen TV inasema hivi: William Ruto kuenda Shakahola kuwa kiongozi wa upinzani inasaidia nini? Yeye si nini mjasusi, yeye si asirika, nini askari, yeye si daktari, hajaenda kufanya kazi ya kutoa mwili, ameenda kufanya nini? When the place has been declared that it is no longer a criminal scene, I will go to Malindi. Anasema ana jukumu au analalamika au anasema upinzani au Raila Amolo Odinga kwenda huko, ameenda kazi gani? Hana kazi yake pale. Yeye si kiongozi, yeye si askari, yeye si jasusi, yeye si madaktari, yeye si watu kutoa watu pale. Yeye anaenda kufanya nini? Na pale mapolisi walisema hakuna kuenda, no go zone. Pale ni pale mapolisi peke yake wanafanya mambo yao. So anasema mimi nitaenda baadaye, polisi akilaumu watu waende au akiniambia niende ndo nitaenda. So iwe kama kiongozi ya Kenya, vitu kama hizi imetokea ghafla, imetokea. So unafaa upite hapo, upe watu wako wananchi moyo, umwambie wananchi hivi na hivi serikali itatekeleza. Ni kama earthquake bila ilitokea huko nje Turkey, si president alienda? So msikieni bila alikuwa anahojiwa.
Ya Wakenya, lakini Waswahili wanasema ada ya mja hunena, lakini muungwana ni kitendo. Wana Malindi hadi leo wanalia kwamba idadi ya watu 200 kupotea, huja kanyaga guu pale kwenda kusema nao kwamba msamaha. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga alikwenda kule na akafungiwa kuingia, na wengi wakasema afadhali huyu ametukumbuka, rais hajafika. Huu ungwana wako uko wapi hapa, Mheshimiwa Rais?
Hiyo ni siasa. Pale kwenda pale kwa kiongozi wa upinzani inasaidia nini? Yeye si mjasusi, yeye si askari, yeye si daktari, hajaenda kufanya ile kazi ya kutoa miili, ameenda kufanya nini? Askari walisema pale kwa sasa ni crime scene. Yeah? Wale ambao wanatakikana pale kwa sasa ni wale watu ambao wanahitajika katika hiyo shughuli. Wale watu wataenda kufanya forensic work, wale madaktari, wale wapelelezi ndio wako pale. Wakishamaliza ile kazi, yeah, ndio tutapata nafasi. Wakishamaliza ile kazi ambayo inaambatana na sehemu yao kama professionals wa hiyo field. Ndio sababu hata yule bwana aliambiwa, bwana, hapa ni kuna wenye wanakubaliwa kuja hapa kwa sasa, lakini tumezoea kama Wakenya kila jambo siasa. Oh, unajua sasa mimi nimekuja hapa. Kama huna ya kufanya pale, unaenda kufanya nini? You know? Kwa sasa mimi nimechukua nafasi yangu, nimetuma kila mtu. Waziri wangu ambaye ni wa usalama ako pale every 2, 3 days he's there.
Lakini pia wewe utakwenda
Mheshimiwa Rais. Make sure pale mambo ya hayo yote yatakuwa yamemalizika, the place has been declared it's no longer a crime scene, I will go to Malindi.
Yeye ana blame kiongozi upinzani kuenda pale, hakuna kazi yake. Yeye kazi yake kama kiongozi hajaenda huko. Hata nchi za nje, kitu kifanyike emergency wanaenda, kitu kifanyika ghafla wanaenda. Turkey tuliona earthquake, president hataki enda huko. Kitu kitendeka, nataka serikali hajaenda. Yeye ni kiongozi aina gani? Bure kabisa.